Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Kipawa oye! Wanawake safi! Mheshimiwa viongozi, meza kuu, naomba tu itifaki izingatiwe kwa sababu utambulisho umekuwa mrefu na mzuri. Kwa hiyo wote tumefahamiana. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Madam Fatma Kange, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Barcode, naitwa GS1 Tanzania. Cheo cha wanawake nilichopewa cha kuhudumia wanawake taifa, nasema ni utukufu wa Mungu baada ya kazi kubwa sana kufanya katika nchi. Kina mama oye! Usione vyaelea, usione vyaelea. Historia ya kuhudumia wajasiriamali Tanzania nimeanza toka nimemaliza University of Dar es Salaam takriban miaka 19 iliyopita. Nikipita nchi yote Tanzania kuandaa maonyesho ya SIDO yale mnayoyaona sasa hivi, tuliyabuni ofisini. Ninapokutana nayo barabarani, kila mtu akifanya yale maonyesho nasema kazi iendelee, lakini tulifanya kazi. Kupitia hapo, kusema ukweli, nimekuwa na safari nzuri sana kuwaona wanawake watafuta maendeleo. Kuvichanganya vitu viwili, mzigo mzito. Wakina mama ni watu ambao wanafanya kazi nyingi sana. Ndio maana kwa sababu mimi nimekutana nao. Kwa hiyo siku hizi nina mada maalum naita kitchen party ya uchumi. Kitchen party ya uchumi kwa wanawake oye! Kitchen party ya uchumi kwa kina nani? Ndio ajenda ya mwenyekiti wenu taifa. Kitchen party ya uchumi. Mheshimiwa viongozi wa chama, viongozi wote tuliokuwa hapa ndani pamoja na wanawake, umefika hatua sasa wakati mambo mazuri makubwa yanafanywa na Mheshimiwa Rais. Katika mambo makubwa, wageni wakija wanatoka, mama anahangaika. Tupitishe hii kitchen party, watu tukae sawa, tuchukue tuvune kutoka kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Tujipange, tupangike ili tupate faida. Kwa hiyo kitu ambacho kimenipa faraja ni kuona uchumi wa vikundi. Moja ni nguvu. Kipawa ni watu katika watu pekee ambao nimewatembelea, unasema kikundi cha watu 5, kikundi cha watu 10, kikundi huko ndiko tunatakiwa kwenda. Kina mama oye! Lakini nitoe kisa changu kwa kumwangalia mwana Kipawa mwenzenu Dr. Grace. Mwaka 2011 wakati naanzisha GS1, mtu wa kwanza kuingia na vimafuta vyake Grace. Viko vichupa tuchupa. Maka ili niweke katika hadhi hiyo tuelewane. Leo nashangaa tule tuchupa ndio tumeleta utu tu jengo. Kina mama oye! Kitchen party ya uchumi safi. Nasema tuyapitishe haya madogo, tusitumie misamiati mikubwa ili tuelewane. Hasa madamu huyu kaja na tuchupa tudogo tudogo twingi kajaza. Anataka nini? Pakutokea. Kwa hiyo kitu kikubwa, gongeni milango. Na sisi ndio tunatoa barcode za kwanza. Hatuna experience, tunakutana watu wawili, mtafuta fursa na mtoa fursa ambaye anasoma dokumenti za Kiingereza abadilishe Kiswahili, amwambie mgogo aelewe. GS1 oye! Wagogo safi! Ugogo wa Grace oye! Leo tunazungumza barcode Tanzania, kazi kubwa sana, siwezi kuambia. Kwa hiyo tulikwenda huko nje huko tukakutana na hizo hadithi, tukapewa ile tuseme Biblia za Kizungu za barcode, tukatafsiri. Leo watu wakiona lugha ya barcode, mheshimiwa viongozi wa chama, nchi imefanya kazi. Na hii ni utaratibu wa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara. Na huyu ni mwanamke. Hasa kupitia yeye, hebu tujigeuze, tuwe kina mama wa matokeo. Kwa hiyo kikubwa kitakachotusaidia, namba moja, upendo. Wakina mama hatuna upendo, hatupendani, tunachekeana hapa. Kitchen party ya uchumi oye! Hebu tupindue meza kidogo, tukae sawa. Mgeukie mwenzako mwambie nakupenda sana. Kuanzia sasa mimi nakupenda. Hebu mwambie nisamee. Hebu mkumbatie kidogo.
Wanasema mzigo mzito, mzigo wanawake kapewa nani? Fatuma Kange. Mnyamwezi wenu niko mbele, siko mbele? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mengi tumegundua mapungufu yenu, na naamini naweza kuwa mtu sahihi wa kuwasaidia kuwafungua, tuone tu. Kina mama oye! Katika hotuba yenu mmeongea vitu katika maeneo manne. Maeneo ya kwanza ardhi, uongo kweli? Ya pili mikopo, uongo kweli? Ya tatu SACCOS, uongo kweli? Ya nne masoko. Nafikiri sijakosea. Sasa sema ile miaka iliyoliwa na nzige tunaizika leo. Miaka iliyoliwa na nzige tunaizika leo.
Miaka iliyoliwa na nzige tunaizika leo.
Sikutaka uwenyekiti wa kuongea au kupewa, nataka uwenyekiti nikitoka tunaacha athari, tunaondoka. Kina mama oye! Viongozi wa serikali wanafanya kazi kubwa sana. Hatuna matokeo sisi kwa sababu bado hatujakaa sawa. Sasa ili tupate ardhi, kwani lazima ardhi ipatikane Dar es Salaam? Alikwambia uende Kigoma ukatafute shamba la michikichi la kikundi chenu, nani kakwambia umeshindwa? Inahusu? Kwa hiyo mimi natengeneza shughuli hapa, mwenyekiti, na ilikuwa ni sasa ya chama na serikali. Wakina mama hao watafute ardhi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam pamebana. Hatuto. Sasa hivi mashamba yako mikoani, hebu tujipange, eka 50 tu tutashindwa? Tukalime Kigoma, Tabora, Katavi au Mbeya. Kila tumekwama Dar es Salaam, hatuwezi kutoboa, hatuna ardhi. Na ukiigusa bilioni milioni 400 inahusu, tutaweza? Hatutaki kumwaga tena kutonga maji kwenye kinu. Tunasema hivi, miaka ya nzige tunaizika leo. Kina mama oye! Lakini pamekuja jambo moja, mikopo umiza. Inaitwa nini ile? Nani kakopa kausha damu hapa? Nani kakopa kausha damu? Nasikia hatuli, hatulali, vitanda vimeondoka, magodoro yameondoka, vijiko, vikombe, TV, hata furani. Wababa wanatukimbiza, wakina mama tuna stress, pressure, figo tunaumwa, kila mtu anaumwa. Uongo kweli? Dawa yake SACCOS. SACCOS oye! SACCOS oye! Sasa tutasema ushirika wa SACCOS tunauanzisha Kipawa. Mwakani mkiniita nakuja kuzindua. Na natoa maelekezo kwa mwenyekiti, baada ya shughuli hii, hichi ndio kikao cha waanzilishi wajumbe wa SACCOS. Andikisheni majina, tunaanzia hapo. Mako Jukwaa la Kipawa oye! Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema mwenyekiti sema. Sisi wanawake tunataka kuwezeshwa, Mama Samia oye!
Oye!
Na kitu kikubwa kwenye masoko hatutoki, si tu kwenda mbuga za wanyama, hata hapo Rwanda nani kafika? Tongotongo umetoa? Wakisimama kwenye TV wakiwaambia twende huku, unaelewa? Hatujatoa tongotongo. Mheshimiwa viongozi, wakina mama wanahitaji exposure. Tukienda Rwanda basi twende mbuga za wanyama. Tukifika kule tutapata inspiration, yani uwezo wa kuona jambo jipya la kukutengeneza wewe. Lakini tumelianzisha vuguvugu Kinondoni. Kinondoni tumefanyaje? Tumeanzisha vuguvugu. Tunasema hebu tuendeni China. China oye! Kupanda ndege inahusu haihusu? Twende tusiende?
Twende.
Tumeweka azimio mwakani, japo kila kata atoke mwanamke mmoja tu.
Tushangilie jamani, makofi kwake.
Tunachotaka jiandikisheni majina, tupite kwenye makampuni kwa magoti kuomba tiketi za kwenda China. Hela ya kulala tutaotoa nyumbani kwetu, uongo kweli? Hela ya tiketi tukaombe makampuni.
Nachotaka vuguvugu la mwakani tujaze ndege ya Emirates, twende tukatoe tongotongo. Ndugu zangu, hatutotoboa, hatujui kitu. Kiona vyaelea? Sisi bado tuna shida ya exposure. Kwa hiyo masoko tunayozungumzia tutaweka barcode. Lakini kama hujatoka na bidhaa yako ukaenda Egypt, ukalala siku moja, ukapita kwenye maduka, ukaomba kuuza bidhaa yako, nani atakuuzia bidhaa yako? Unaingiaje wewe nani tunaweza kusema nini? Unaingiaje Burundi? Ndio maana yale maonyesho sasa. Umeshatengeneza bidhaa vile imekaa vizuri, nenda kwenye maonyesho. Ukiona kuna maonyesho Zambia, ingia kwenye ile basi, fika Zambia. Usiku ulali, unapita kwenye maduka. Jamani, mimi natoka Kipawa Tanzania, bidhaa yangu imengopiko. Mko wangapi? Mnaweza mkaleta, hebu tujaribu. Ndio masoko ya nje. Kina mama we. Kwa hiyo ukiweka barcode ukakaa nayo tu haitakusaidia kutoboa, itakusaidia kuuza nje. Lakini bidhaa imefika? Bidhaa imefika? Kwa hiyo ndio maana nikasema tupitishe kitchen party ya nini? Ya uchumi. Hebu tuambiane vitu sahihi. Lakini kingine ambacho tunaweza tukakifanya vizuri zaidi, ule ushirika ule, yani vile vikundi vigeuke kuwa ushirika. Tunao mfumo wa viwanda vya wanawake unaitwa Madirisha. Njoni mchukue certificate ya usajili, nipeleke CRDB mkafungua account, endelezeni viwanda vyenu kutumia ule mfumo wa wanawake umeshatengenezwa. Tengenezeni viwanda vyenu visimamie vyenyewe kupitia ushirika ambao tayari uko tayari. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatoa viwanda vitano vya ushirika vya kina mama, alafu muione shughuli yake. Mjipange humo ndani, msimamie mambo yenu, na mimi nitakwambia mwenyekiti, hebu walete tuwape ule ushirika. Miundombinu tayari imeshaandaliwa. Kwa hiyo kwenye masoko ambayo ndio kitu kikubwa, tunakaaje Kipawa? Unafikiri tuko sawa? Tuko sawa? Sasa tunakuja, Mama Samia akasema, mimi nimeshakuwa rais, hawa wanawake nawatengeneza vipi? Hivi umeshamuona toka lini mkaisikia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi ya Walemavu? Kwa miaka mingapi? Alivyochaguliwa mama wa watu, kitu cha kwanza wanawake wake. Wizara hiyo, uongo kweli? Anatupanga, alafu sisi bado hatujapitishiwa kitchen party. Kina mama we, kazi yangu ni kufungua sasa ile nuru tuone, tupate faida ya Mheshimiwa Rais. Katudumbukizia sasa ile wizara, akaitengenezea majukwaa. Majukwaa oye! Jukwaa la Kipawa safi. Sasa jukwaa la Kipawa limejitambua, tumekutana. Kwa maana tunakutana rais wetu. Sasa umuone, mara ndege kapanda, kashuka, kaleta sijui kitu gani, wageni wanakuja, sisi bado hatujaamka, tunamchosha. Kina mama oye, kwa Kipawa, kwa ile mifumo mlioianzisha, mimi nitawapeleka mbali. Kwa hiyo katika watu watakaopanda ndege, kile kikundi kile, hebu jitafuteni, tujipange. Tunataka tupeleke watu waliokuwa hai ndani ya vikundi pamoja na mtu mmoja mmoja. Kwa hayo machache, ninaweza nikasema kwamba sisi tunazika leo miaka yetu iliyoliwa na nzige, nikiwa kama mwenyekiti wetu tuko tayari kuwahudumia, na nishukuru sana kwa kuona umuhimu wa kunialika hapa. La mwisho kabisa ni afya zetu za mwili na akili. Grace, simama. Jambo moja, tunafanya sana kazi, hatupumziki kabisa. Na ni kwa sababu gani? Tunashindana, hatuna umoja. Sasa anapokuwa tajiri kama huyu, yeye hana shida, kashapanda. Sisi kutoboa itakuwa kazi. Lakini kwa utajiri wake, kaambia Grace, njoo usikilize semina. Natoa mafunzo yanaitwa Ishi. Sema Ishi. Wanawake Ishi. Yanaitwa nini? Ishi. Ishi ni well-being, ni kampeni ya kuwasababisha wanawake wa Tanzania waishi maisha ya heri. Kina mama oye, yenye kujaa tafakuri, mapumziko na kulea watoto huku tukizalisha uchumi. Watoto wamepigika. Uongo kweli? Sasa tuna balansi vipi kwenye uchumi na watoto? Ndio ajenda tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo utakapokuja kwenye Ishi, tutapanga muda. Kuna muda wa namna ya kuishi mwanamke ukiwa kwenye uchumi. Kuna muda wako wa kulala. Sasa wewe umechoka, unaangalia movie mpaka saa 7 inahusu. Alafu unaamka saa 12, uko sawa? Figo itakuwa cha wapi? Unaelewa kwa nini unaumwa? Mfumo wa mwili yani haupumziki. Kichwa kina mambo mengi. Sasa tunafundishana hata namna ya kula.
Sio mavyakula tunayowaza, simple food ambayo itatengeneza miili yetu, kwa sababu tunapotumika lazima tule. Wewe unakimbilia kuchaji simu, wewe lini unajichaji? Kina mama wewe, kama beti ya simu inavolika na wewe ndivyo unavyofanyaje? Unavyolika. Lazima uchaji simu, chaji mwili wako. Bichi oye! Sasa katika hiyo kampeni mimi nitakuja kutoa darasa kwenye ukumbi huu na madam. Watu wajiandikishe. Atakachokifanya tu ni kutoa sample t-shirt, tena tukatafute za bei rahisi. Vaa t-shirt yako ya Ishi, tuzungumze maisha ya heri. Mwisho wa siku lazima tuishi pamoja na uchumi tuliokuwa nao. Na cha mwisho zaidi ni kitalu cha jasmini. Tukichoka usiku tukilala kwenye dirisha, basi panukie nini? Uwaridi. Jasmini oye! Kila mtu atafute kitalu apande yale maua, tupande kwenye nyumba zetu jamani, tunukie. Sisi ni mamalkia. Kitchen party ya uchumi ya mwenyekiti inaeleweka? Kwa hayo machache nashukuru sana. Asanteni.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.